Ambacho nilikuwa nakizungumzia sana ni kwamba kumekuwa na kelele za hapa na hapa kwamba mwanamke, mheshimiwa rais ni mwanamke, sio mheshimiwa spika ni mwanamke. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja kwamba wanawake wana uwezo mkubwa sana. Wanawake kwanza hawana upendeleo. Wanawake wanatenda haki. Wanawake wanasimamia haki. Na wanawake si wabaguzi. Wanawake hawadharau mtu yoyote yule. Kwa hiyo nataka niseme kwamba kuongozwa na wakina mama, mimi nasema kwamba ni jambo jema na jambo kubwa sana. Tusianze kupiga kelele. Tukipewa si nafasi, useme kapewa huyu, kapewa baba fulani, kapewa baba fulani, kapewa baba fulani. Mbona wao kina mama wapige kelele kwamba rais mwanaume, si waziri mkuu mwanaume, si spika mwanaume, si nani mwanaume? Mbona wakina mama wapige kelele? Weje sisi wanaume kwamba kidogo tu tunapiga kelele, oh, mheshimiwa rais mwanamke, si spika mwanamke, si waziri fulani mwanamke. Na maana si wanaume hatujiamini. Tusifanye hivyo wanaume jamani. Tusiangushane. Tuwe wanaume tujiamini. Tujiamini kwamba kama nyumbani tunawapa majukumu makubwa, kwa nini tusiwaamini wanakina mama katika majukumu ya uongozi? Tuwaache watuongoze, nyamazeni, muone shughuli inayofanyika. Mimi naamini kazi itafanyika. Tuendelee na Mama Samia 2022.
Asante.